E bana, mimi sijui kama hapo ulipo ulishawahi kusikia kuhusiana na mafuta ya chatu. Chatu ni aina ya nyoka ambaye kwa kizungu anajulikana kama python, na ni moja kati ya nyoka ambao wana ukubwa kiasi kwamba anaweza kumeza wanyama wenzake, na ni moja kati ya nyoka ambao kama ukikutana nao, amini kabisa kwamba huenda ni kama mwisho wako. Sasa unaambiwa kwamba kuna mafuta ya chatu. Mimi mwenyewe binafsi baada ya kusikia hivyo likanishangaza kidogo, lakini siwe tabu. Unaambiwa kwamba polisi kule mkoani Kigoma kule Tanzania wanashikilia watu watatu wakazi wa mtaa ambao unajulikana kama Kasulu na katika matukio mawili tofauti. Unaambiwa kwamba jamaa alikutwa na mafuta ya chatu na kipande cha mkia wa chatu, ambapo wanadaiwa kuwa wanamiliki vitu hivyo kwa lengo la kujipatia pesa. Haijajulikana haya jamaa wanataka kujipatia pesa kwa njia gani, kama itakuwa ni njia ya ushirikiano ama njia ya kuweza kuuza hivyo vitu ili waweze kupata pesa, na kama ni kuuza, na shangaa wanauzia nani haswa mafuta ya chatu na yana umuhimu gani? Itabidi tufanye kama utafiti fulani hivi tuweze kujua mafuta ya chatu yana umuhimu gani. Unaambia kwamba RPC wa Kigoma ambaye anajulikana kama Philemon Makungu walisema kwamba watuhumiwa hao wamekamatwa na polisi wakiwa katika doria katika nyumba ya kulala ya wageni huko wilayani Kasulu. Waliokamatwa ni jamaa ambaye anajulikana kama Nestori Jumanne, Festo Juma pamoja na Baraka Thadeo, ambao unaambia kwamba walikamatwa na ngozi ya chatu na jino moja la ngiri, yani warthog, ambapo ni kinyume cha sheria of course, tuseme kama poaching, uwindaji haramu. Sasa kilichonivutia zaidi ni kuhusiana na mafuta ya chatu aisee. Mimi sijui mafuta ya chatu yanakaa vipi na yana umuhimu gani. E bana, imebidi nikusogezee hizi hapa kutoka Tanzania. Keep it Rama K Online kama kawa, updates za kila siku zinahusika humu ndani.